رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustami'i al-kiram, tayyaba Allahu awqatakum bikulli khair. Nuwasilu ma'a al-hadithi al-wahid wal arba'in fi babi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi wasikilizaji, Allah azipambe nyakati zenu kwa kila kheri. Tunaendelea na hadithi ya 41 katika mlango wa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innakum satakhtalifuna min ba'di fama ja'akum anni fa'riduhu ala kitabillah fama wafaqahu fa'anni wama khalafahu falaysa anni. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika yenu nyinyi mtakhtalifiana baada yangu, basi litakalokujieni kutoka kwangu liorodhesheni katika kitabu cha Allah, na lile litakalowafikiana nacho basi linatoka kwangu, na lile litakalopingana nacho basi halitoki kwangu. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yuallimuna hadha alhadithu sharifu kayfiyata at-ta'amuli ma'a ma nusiba ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-ahadith. Inatufunza hadithi hii tukufu jinsi ya kuamiliana na hadithi zilizonasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhalika bi'ardhiha ala kitabillahi ta'ala, kwa kuziorozesha hadithi hizo katika kitabu cha Allah kitukufu na kuzilinganisha na yaliyomo katika kitabu cha Allah. Fa in kana ma nusiba ilayhi muwafiqan lima fil Qur'ani al-Karim fahuwa anhu, basi ikiwa yale ambayo yamenasibishwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yanawafikiana na yaliyomo katika Qur'ani, basi hadithi hiyo itakuwa inatoka kwake. Wa in kana mukhalifan lima fihi falaysa anhu, na ikiwa hayo aliyonasibishwa nayo yanapingana na yaliyomo katika kitabu cha Allah, basi hadithi hiyo haitakuwa inatoka kwake. Idh kaifa li rasulillahi an yukhalifa kitab Allahi ta'ala wa bihi hadahu rabbuh, kwani vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam atapingana na kitabu cha Mola wake mtukufu hali ya kuwa kupitia kitabu hicho ndiyo Mola wake amemuongoa. Wa hadha kulluhu fima waqa'a fihi likhtilafu baina al-umma, na kuzirudisha huku hadithi kwenye kitabu cha Allah kitukufu ni katika zile hadithi ambazo umma umetofautiana kuhusiana kusihi kwake kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au la. Wa amma almuttafaqu alayhi annahu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala yahtaju ila ardhin, ama zile hadithi ambazo umma mzima umekubaliana na umewafikiana kwamba zinatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hadithi hizo hazihitaji kuorodheshwa katika kitabu cha Allah, bal yajibu alamalu bihi wa in khalafa dhahira alkitab, bali inawajibika kuzifanyia kazi hadithi hizo hata ikiwa dhahiri yake ni kwamba zimepingana na kitabu cha Allah, liannahu imma nasikhun au mukhassisun, kwa sababu hadithi hizo ima ziwe zimeondosha hukumu katika Qur'ani baada ya kuwepo hukumu ile, au ziwe zimeihusisha hukumu ile na kitu maalumu. Wadhalika kaqaulihi sallallahu alayhi wasallam la wasiyata liwarithin, na hivyo ni mfano wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema hapana wasia kwa mrithi. Fa innahu nasikhun liqaulihi ta'ala, kwani hadithi hiyo imeondoa hukumu iliyomo katika kauli ya Allah mtukufu inayosema kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin, mmeandikiwa mmoja wenu anapofikiwa na umauti kama akiacha mali afanye wasia kwa wazazi wake na jamaa zake. Kwani ndani ya aya hii kuna hukumu ya kuthibitisha wasia kwa wazazi wawili, japokuwa wao ni katika warithi. Kwa hivyo hukumu iliyomo katika aya hii imeondoshwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba hapana wasia kwa mrithi. Kwa hivyo wazazi itakuwa hawaingii katika wasia. Wa innama wajaba al-akhdhu bihi ma'a mukhalafati dhahiri al-kitabi liqawlihi ta'ala, na imewajibika kuchukua kuifanyia kazi kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kupingana na dhahiri ya kitabu cha Allah mtukufu, kwa sababu ya kauli ya Allah inayosema Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale atakayokujieni nayo mtume basi yachukueni, na atakayokukatazeni yawacheni. Wa hadha min al-i'jazi an-nabawi fi ma'rifati ma sayahsulu min ba'dihi min al-ikhtilaf, na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutambua zile khilafu ambazo zitatokezea baada yake yeye. Wama sayantuju an hadha al-ikhtilafi min at-tarashuqi bil hadithi an-nabawi, na yatakayotokezea baada ya kushakutokezea khilafu hizo katika kutupiana hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ahyanan alwad'u fih, na baadhi ya wakati kutunga hadithi ili mtu anusuru vile anavyoitakidi na anavyoamini. Faman tamassaka bidhahiri kitabi llahi inda ikhtilafi lummati fi hukmin au khabarin faqad tamassaka bilurwati alwuthqa allati la infisama laha, basi yule ambaye atashikamana na dhahir ya kitabu cha Allah wakati umma unapotofautiana katika hukmu au habari fulani, basi mtu huyo atakuwa ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti isiyokatika. Wa akhadha biwasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith, na atakuwa mtu huyo amechukua na ameufanyia kazi wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam uliomo katika hadithi hii unaotuamrisha tuzirejeshe hadithi zinazonasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Allah. Zikiwa zinawafikiana hadithi hizo na yaliyomo katika kitabu cha Allah, basi zitakuwa zinatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa zinatofautiana na yaliyomo katika kitabu cha Allah, basi itakuwa hazitoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo yote ni katika zile hadithi ambazo umma umetofautiana kwamba je, zinatoka kwa Mtume, zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au la. Ahibai almustami'in, نلتقي بإذن الله تعالى في الحلقة القادمة لنواصل قراءة ما تبقى من أحاديث هذا الباب. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana tena kwa mara nyingine katika kipindi kijacho ili tuweze kuendelea kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا